Gumzo kuhusiana na sakata la Young Africans walivyoweza kupigwa bani na tukio hili kuweza kujirudia mara nyingi zaidi kwa upande wao kutokana na madai kutoka kwa wachezaji mbalimbali, na mara nyingi wanakuwa wakifungiwa na FIFA kusajili pamoja na TFF. Kwa nini jambo hili kwa upande wa Young Africans linajirudia zaidi na kwa nini hili la sasa hivi limeweza kutokea? Afisa habari wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe amefunguka na kuweka wazi kila kitu ambacho kinaendelea, lakini zaidi ameweza kusawazisha na kusema kwa sasa hakuna madai yoyote ambayo wanaweza kudaiwa na sasa hawajaweza kufungiwa tena, wako huru, na ametoa sababu ambazo zimeweza kupelekea haya mambo kuweza kujitokeza kwa upande wao. Madeni walikuwa wanadaiwa na Lazarus Kambole ameweza kumtaja kwa mambo ambayo waliweza kuachana nao kutokana na masuala mazima ya kimpira, pamoja na Mamadou Doumbia ambao waliwasajili lakini hawakuja kufanya kile kitu ambacho walikitarajia kukiona kwa upande wao. Lakini Ali Shabani Kamwe ameweka wazi nini hasa kinaendelea kwa upande wao, na mambo sasa hivi yako vyema zaidi na wako huru kuweza kusajili tena wachezaji ambao wanawahitaji kwa upande wao. Wamekwisha kumaliza na kuyalipa madeni hayo kwa upande wa Lazarus Kambole pamoja na Mamadou Doumbia. Hivyo Young Africans hawako tena katika hatia hiyo ya kukumbwa na hilo sakata. Maswali mengi yalikuwa yanajiuliza kwa watu wengi ni kwamba sio tu kulipa, kwa sababu mara zote wao wanalipa. Je, kwa nini ile jambo linajirudia mara kwa mara kwa upande wao? Alikamwe pia ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na sakata hilo. Asante kwa kuchagua Mtanange TV, usiache kusubscribe. Maoni yako ni muhimu pia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans pamoja na hili jambo ambalo kwa upande wao linajirudia mara kwa mara. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe.